Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Moja wapo ilikuwa ni kuimarisha hii barabara. Hii barabara kuu ni ya TARURA, lakini ilikuwa na upana kidogo, mita 5.5 upana wake. Sasa baada ya maagizo kutoka kwamba malori makubwa yapite huku, isingekuwa rahisi sasa magari yale makubwa kupita katika ule upana ambao barabara ilikuwa nayo. Kwa hiyo kilichofanya cha kwanza ni kupanua hii barabara kutoka mita 5.5 kufika mita 10 ili magari makubwa yaweze kupita vizuri bila kuleta madhara yoyote. Lakini pia kupanua, tunasema culvert tuyapanue, tuyaongezee upana, lakini pia kwenye kona, kama kuna sehemu za kona zile ni nyembamba kwamba huwezi kuona kwa mbele. Kwa hiyo kona tutazipanua zaidi ili kuweze kuona kwa mbele. Kwa hiyo ikawa tumeanza tarehe 9 baada ya kupokea maelekezo au maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama na mkoa pamoja na kamati ya usalama barabarani ya mkoa na kitaifa. Kwa hiyo tunaendelea nayo kama mlivyoona. Tunakusudia kwamba leo tunamaliza kufanya information na kuanzia kesho tunaenda kuweka moral ili sasa magari yaanze kupita. Ni ndani ya siku 3 kama awali tumemaliza yote na magari yaanze kupita kama ilivyokuwa imeelekezwa. Sasa serikali imeshatoa hela shilingi bilioni 3.4 kwa ajili ya kulipa fidia pale mlima Mbalizi au Iwambi, ili sasa tuanze kujenga pale mlima Iwambi na magari yaweze kupata nafasi sasa ya kupita kushoto na kupita kulia, ambapo tuna imani kwamba kwa kufanya hivyo tutasaidia sana kupunguza ajali, kwa sababu tutakuwa tumeshapanua sasa au tumesha separate magari kupita katika eneo moja. Kwa hiyo tuna imani kwamba baada ya kufanya hivyo, tuna imani kama Mungu akipenda, basi pale mlima Iwambi tutakuwa tumepunguza sehemu kubwa sana ya ajali, kwa sababu magari tutakuwa na nafasi ya kupita sehemu mbili tofauti.
Naitwa Injinia Shabani Mdende, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mbeya, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya usalama barabarani mkoa. Kama kamati tumeendelea na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambapo kama tunakumbuka siku ilipotokea tukio la ajali tulikutana vikao vya dharura na kupeana maelekezo mbalimbali. Moja ya maelekezo ilikuwa ni kwamba ambayo yalienda kwenye upande wa TANROADS ilikuwa ni kuhakikisha kwamba barabara ya mchepuko inaanza kutengenezwa mara moja ili itakapokuwa imekamilika ianze kutumika kwa malori. Lakini pia tulipokaa kama kamati, maazimio mojawapo ya upande wa kudhibiti eneo hili ambalo linakuwa na mteremko mkali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kunawekwa beria ama vizuizi na wenzetu wa jeshi la polisi, lakini pia wenzetu wa TANROADS walielekezwa kwamba waweke taa ili pale askari waweze kukaa muda wote usiku na mchana. Na kamati leo tumeweza kupitia maeneo yote. Tupongeze jitihada zinazoendelea. Jeshi la polisi wamechukua hatua kwa haraka. Kwanza askari walianza kukaa muda wote saa 24 kabla hata ya taa kufungwa, lakini walienda mbali zaidi, wametekeleza swala la kuweka vizuizi kwa maana ya beria, tumepita tumeziona. Lakini pikipiki za doria ambazo ilikuwa ni maelekezo pia ya kikao cha kamati, pia tumeshuhudia kuna pikipiki zipo mbili ambazo zitakuwa zinapishana kwa ajili ya kusurvey lile eneo la mteremko wa mlima Iwambi. Lakini TANROADS pia wameanza kuchimba mashimo kwa ajili ya kufunga taa ili ziweze kuwezesha askari wanapokuwa pale waweze kuonekana kiurahisi ili iwe ni salama kwao wanapokuwa wanakagua magari katika eneo hilo. Kwa hiyo niseme kwa niaba ya kamati ya usalama barabarani mkoa kama mjumbe, kamati tumeridhishwa na jitihada zinazoendelea na sisi tutaendelea kufuatilia hatua kwa hatua ili kuhakikisha kwamba maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yanatekelezwa.
Mpaka kufikia hapa nadhani tumezunguka sehemu nyingi. Kwa ujumla tulikuwa tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya utekelezaji ambao ulikuwa umetolewa maagizo, lakini tumeanzia mbali, kuanzia Inyala kama ilivyotanguliwa kusemwa mwanzo, kuona jinsi gani tunaweza tukasaidia kupunguza congestion au magari mengi ambayo yanaweza kuwa yanapita katikati ya mji. Tumetoka hapo baada ya kuona haifai, tumeongozana pamoja na wataalamu kutoka TANROADS na TARURA. Tumekuja kuangalia pia utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu kutengeneza hizi barabara ambazo zitakuwa zinapitisha magari kupunguza mrundikano katika ile milima ya Mbalizi.
Watakuwa wanapishana na watakuwa wanawasiliana kuhakikisha kwamba kama kuna jamu au kama kuna gari imeharibika hapo katikati, wanapeana taarifa mapema, tunatafuta chombo au crane ya kwenda kuondoa. Kwa hiyo sasa hivi tumekwisha fanya hivyo, na tayari mabomba ambayo tumeweka pale kama beria yako tayari, na sisi tutakuwepo hapo masaa 24. Zamani tulikuwa tunafanya hivi, lakini tulikuwa na giza, lakini tumepata msaada ambao Meneja wa TANROADS atatuambia ili tuweze kuwa tunaonekana. Sasa tulikuwa tunaonekana kwa kutumia reflector jacket, lakini sasa hivi tumeongezewa mwanga ambao meneja wa TANROADS atatuambia lini taa hizi zinasimikwa hapa ili angalau mtu akiwa kwa mbali atuone tunaposimamisha magari. Na barabara hii kama tumekwishaelekezwa ni kwamba itatumika kwa magari madogo, lakini itategemea na mwongozo ambao utatolewa pia na kamati ya usalama barabarani ya mkoa na jinsi ambavyo hali itakavyokuwa inaelezwa na maaskari walioko hapa. Askari wetu ndio watatuambia sasa hivi kuna haja ya kuongeza nguvu au kupunguza nguvu, basi tunaongeza nguvu. Kama ni kupunguza nguvu, basi tutaleta nguvu nyingine kwa ajili ya kupitisha magari hapa kwa haraka, kwa sababu kuna kipindi malori yanakuwa mengi na magari madogo yanakuwa mengi. Lakini kwa sababu kuna njia mzunguko ambayo sasa hivi tunaenda kuikagua tuone kama iko tayari, meneja atatuambia. Kama bado pia tutaendelea kusubiri, lakini sasa hivi tutakuwa tunaendelea kutumia hii barabara mpaka hapo meneja wa TANROADS atakapokuwa ametuhakikishia ile barabara kwamba iko tayari ili magari sasa yaanze kupita kule.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.